Makamo Mwenyekiti wa Wazazi Taifa Ndugu Dogo Idi Mabruk amesema kwa nyakati tofauti baada ya upandaji miti katika maeneo ya Uchozini wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba pamoja na viwanja vya Mshamemata Micheweni alipokwenda kuzungumza na vijana na kuwakabidhi vifaa mbalimbali vya michezo ikiwa ni pamoja na shamra shamra za kutimiza miaka 46 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Amesema ushirikiano wa malezi bora ndani ya jamii ndio nyenzo muhimu katika kujenga misingi mizuri kuondoa masuala ya udhalilishaji kwa watoto wetu.
Kwa sasa niseme kwamba ulezi wa mtoto wa kiume umekuwa mzito zaidi na mgumu kuliko ulezi wa mtoto wa kike. Kwa hiyo nimesema nichukue nafasi hii hili kulizungumza. Kina mama, malezi tulolelewa sisi tunakotoka sivyo tunavyolea sisi sasa. Utandawazi tumeupa nafasi kubwa sana, na mimi nikuombeni sana, utandawazi uishie nje ya nyumba zetu, tusiukaribishe ndani ya nyumba zetu, unatuharibia. Wazazi sasa tumegeuka kuwa bata. Mnajua kwa nini nasema hivyo? Bata akitembea sana anatanguliza watoto wake mbele, ye mwenyewe anakaa nyuma. Watoto wakitumbukia shimoni naye anatumbukia. Kwa maana gani? Ndiyo malezi tunayokwenda nayo, tumekuwa tunaogopa watoto wetu.
Naye kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba ndugu Salama Mbaruk Hatib amesema yupo tayari kutoa ushirikiano wa bega kwa bega ili kuhakikisha kufikia malengo mazuri kwenye jumuiya na chama kwa ujumla.
Hiyo tukuthibitishie tu kwamba sisi kama tunavyoitwa makamisa tutaendelea na utekelezaji wa kazi zetu, tutashirikiana nao bega kwa bega, iwe mvua iwe jua, yale wanayoyapanga ambayo yako ndani ya uwezo wetu basi tutatekeleza kwa pamoja. Lakini niseme kwamba ndugu zangu, ndugu Dogo amekuja nyumbani, tumeelewana vizuri. Leo sitaki niseme kwa sababu nikisema nitamharibia, lakini niseme kwamba katika jambo ambalo limefanywa taifa kwa Tanzania nzima, mkoa wa Kaskazini Pemba mmefanikiwa.
Sambamba na hilo, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Kaskazini Pemba ndugu Ramadhan Isa Kipaya na wajumbe mbalimbali wamesisitiza kuunga mkono suala la uhifadhi wa mazingira na kuwataka walimu kuunga mkono Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya ya wazazi ili kuendeleza mazuri yanayotarajiwa kufanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Mazingira na malezi. Katika maeneo hayo matatu ambayo tumepewa jumuiya ya wazazi, moja amekwisha likamilisha leo asubuhi la mazingira, amekwenda Chozi, amepanda miti. Miti aliyoipanda leo mikoko, amepanda mikoko 2500.
Zoezi hili la upandaji miti katika mikakati yetu ya chama, katika jumuiya ya wazazi, lakini pia kuisaidia serikali yetu katika kuboresha masuala mazima ya mazingira ili tuweze kufanikiwa katika nchi yetu, lakini pia na taifa letu, lakini pia na jamii zetu, kwa sababu tukiacha hivi ardhi inakuja inafika katika sehemu ambazo za vilimo, maji ya chumvi yanaharibu. Kwa hiyo lengo ni kuhamasisha watu wapande miti, lakini pia kama tulivyoambiwa kwenye masuala ya udhalilishaji, tuwe pamoja, watu waseme na watoto wao, lakini sio wazazi tu, majirani, iwe ni kama timu. Ukimwona mtoto wa mwenzio anafanya vibaya, anatakiwa ambiwe kiwazi kabisa, msiwaambie ile kuficha. Hamna kuficha sasa hivi, mtoto anaambiwa.
Nikiripoti ni mimi Babu Edi kutoka Rada Online TV.